You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwishoni mwa mwaka 2022, rapper Kanye West alipotangazwa kushushwa ubilionea, ni utajiri wake kutokea kuwa bilionea na kuwa milionea. FORBES waliachia listi mpya top 5 ya rappers ambao wana utajiri mkubwa ulimwenguni, na nafasi ya kwanza kama kawaida Jay Z alikuwa akishikilia, na hapa FORBES walimtaja kuwa ana utajiri wa dola bilioni 1.5. Nafasi ya pili Diddy akaingizwa kwenye listi ya ubilionea kwa mara ya kwanza, ambapo alitajwa kuwa ana utajiri wa dola bilioni 1, na nafasi ya tatu rapper Kanye West akawekwa hapo kwa kutajwa kuwa ana utajiri wa dola milioni 500. Nafasi ya nne ni Bene, huyu jamaa ni mfanyabiashara na pia ni rapper, na kwenye hii listi alitajwa kuwa ana utajiri wa dola milioni 470, huku nafasi ya tano Dr. Dre akishika kwa kutajwa kuwa ana utajiri wa dola milioni 400. Sasa hii leo taarifa mpya za uthibitisho ni kuwa FORBES wame upgrade utajiri wa rapper Jay Z toka kuwa na utajiri wa dola bilioni 1.5 na sasa rapper huyu ana utajiri wa dola bilioni 2.5. Dola bilioni 1.5 ambazo alikuwa nazo tangu mwanzo ama utajiri wa mwanzo ni sawa na fedha za Kitanzania trilioni 3.5, na utajiri wake huu mpya wa dola bilioni 2.5 ni sawa na fedha za Kitanzania trilioni 6. So huu ndio utajiri wa rapper Jay Z kwa sasa, na amezidi ku mount up ama yuko makilomita zaidi ukilinganisha na rappers mbalimbali ama wakubwa ulimwenguni, na hii inatokana na uwekezaji wake mkubwa ambao ameufanya, lakini pia deals ambazo amezihandle kuanzia mwaka 2021 kuja mwaka 2022, ikiwemo kuuza hisa za Tidal kwa asilimia 80, kuuza pia asilimia 50 za kinywaji chake cha Ace of Spades, lakini pia mabilioni ya fedha ambayo alilipwa na Bacardi baada ya kusitisha mkataba wa kufanya nao kazi, uwekezaji kwenye masuala ya kasino na partnership zingine ambazo jamaa yuko nazo ndani na nje ya muziki vimeweza kumsogeza hapa. Hii ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.